Aliyokupa ni kuvunja, kuangamiza, kuteketeza, kubomoa. Alafu tena hakusahau kupanda na kujenga. Ina maana wewe ni mjenzi ndani ya Kristo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 3:9 ukaenda mpaka hata 9.
Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Mstari wa 10. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Ukienda mbali utachanganyikiwa, hiyo ni somo lingine. Mimi nataka mstari wa 9. Mstari wa mimi nilijenga, Eliza mnajenga juu yangu, mimi Nyanza na mimi sasa nyinyi mwangalie kama mjenga juu yangu. Na mimi sijajenga, mimi nijenga juu ya Kristo. Tuko pamoja mpaka hapo? Hiyo ni somo lingine. Lakini mimi swali langu kwa mstari wa 9. Sisi tunajenga, tunafanya kazi na nani? Mstari wa 9. Tunajenga, rudi tena mstari wa 9.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Ndio.
Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Amina. Mungu akubariki sana. Amka. Kama unajua una amri na mamlaka, amka. Hilo kama una amri na mamlaka ukae. Narudia kwa unielewe. Kama unajua mimi na mamlaka na amri, usimame. Kama unajua sina amri na mamlaka, ukae. Haleluya. Sema nina amri na mamlaka dhidi ya ugonjwa nilio nao, vifungo nilivyo navyo, mateso niliyo nayo. Nina amri na mamlaka dhidi ya vifungo, dhidi ya maumivu, mwambie dhidi ya wewe jini wewe, dhidi ya wewe mzimu wewe, dhidi ya wewe pepo mchafu, mchafuko wa damu, nina mamlaka dhidi yako. Maumivu ya vifungo vyovyote vinavyonifunga, nina mamlaka dhidi yako. Sema kwa jina la Yesu, kila kilichonifunga nina amri, nina mamlaka, nina nguvu kwa jina la Yesu. Kilichonifunga chochote kile lazima kifunguliwe. Kilichokuwa kichafu chochote kile lazima kifunguliwe. Sema ni kwa jina la Yesu wa Nazareti. Angalia, sema nakuwa wewe ni mtu wa Kristo, wewe mtu wa dini, mfundishe. Yeye alikuwa anaona kwamba kitenge sema kwa sababu kweli. Kwa hiyo kama ningekuwa kwambia funga, yeye anasema kwamba unaambia yeye unaambia funga kitenge. Kila kilichokuzuia usiende hapo. Nisiwe kwenye matope, kwenye vilindi vya maji kinafunguliwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na kila kilichonifunga kifua changu, maendeleo yangu, shughuli zangu, shetani anahusika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nakujua, unanijua shetani, majini mnanijua, mizimu mnanijua. Sema navua vyote. Kama ni mgeni uongee, umeangalia kwenye TV ili ujifunze. Navua vyote nilivyovivaa, nilivyovimeza, nilivyovila kwa jina la Yesu. Sema navikusanya kwa jina la Yesu ili nivitapike. Haya, kamata kwenye koo, sema natapika kwa jina la Yesu. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo na kuomba, na kuomba, na kuomba, na kuomba. Weekend yako hii, kila kibaya ulichomeza, kila kibaya ulichokula, kila uchafu uliokunywa, kamata kwenye koo unaokufunga mwili wako, kila ugonjwa kwenye damu, kila kibaya katika mwili wako, lazima ukutapike kwa jina la Yesu wa Nazareti. Lazima ukutapike kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kamata kwenye koo kwa imani. Sema uchawi, majini, mizimu niliyomeza, niliyokula, sema tapika, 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 tapika kwa jina la Yesu. Uwe kansa, maumivu ya mwili, mchafuko wa damu, tapika kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Shika kwa imani. Ukiona mgeni mwenyezi wako mgeni wako analegalega yuko elimu, mwelekeze. Shika kwa imani. Kila ulichomeza, kila ulichokunywa, tapika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Uchafu wote, iwe kwenye mapafu, mapafu yameziba, mirija imeziba, uchafu umeziba, tapika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa mnatembea, tapika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila uchafu, sema figo pona, mapafu pona. Haya, tapika, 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 tapika mchafuko wa damu, tapika maumivu, tapika mikosi wote kwenye tumbo, tapika, tapika, tapika ulichomeza, ulichokula na kusa figo na kusaini. Endelea kuomba, endelea kuomba hata kibaya. Yaani maombi kwa imani, kila kwenye koo lako, kila ulichokunywa, kila ulichomeza, kila ulichokula, uchafu wote uliomeza, kamata kwenye koo, lazima damu itakasike, lazima damu itakasike. Tapika ulichokula, tapika ulichomeza, tapika ulichokunywa kwa jina la Yesu. Press up, press up, press up, press up, press out, press out. Mikosi, mikosi, nuksi, uchawi. Fungua macho yako, fungua macho yako uone kuomba. Ambaye atakuomba unasogea nyuma, unasogea nyuma, endelea kuomba wewe. Kila kibaya, yawezekana una maumivu kwenye mishipa, una mifupa inauma. Flush out! Come out! Come out! Come out! Come out! Flush out! By the blood of Jesus. Roho ya kuchukiwa, roho ya kukataliwa, roho ya maumivu ya mgongo, kwa jina la Yesu. Flush out! Flush out! Fungua macho, alafu endelea kuomba. Fungua macho, endelea kuomba. Kila uchawi uliomeza, narudia, wewe kataliwa, sema wewe kataliwa, wewe kutofanikiwa, wewe kuharibu mimba, wewe kuajiriwa, wewe kuiba mshahara, sema tapika moto hiyo. Endelea kuomba, omba kwa imani, kwa sauti. Hata sipendi mtu anifuate baada ya ibada. Hamtaki kuomba, shida. Omba, omba, omba. Wageni wote, wageni wana wiki moja tu, mpange mbele hapa. Wahudumu waite wageni mbele. Kila kibaya, kila uchawi, sema uchawi, uchawi niliyokula, majini niliyokunywa. Simama mbele, simama mbele. Hakuna wahudumu jamani leo. Nani? Nani huyo? Kiungo ya wahudumu wanakuwa wako ile pande watu. Sema wewe wote ule. Wewe kuzubaa, wewe utaila, wewe kufafa. Sema come out! Out! Come out! Out! Come out! Flush out! Come out! Out! Popote ulipo, kwenye moyo, kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, kwenye mgongo, sema wewe ni mgeni tu. Na tapika, tapika, kamata koo, sema tapika, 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 tapika kwa jina la Yesu. Wewe kataliwa, wewe kuharibu biashara, wewe kuharibu maendeleo, wewe kufunga maisha mazuri. Sema come out, Endelea, endelea. Endelea, sema out bwana, endelea. Sema kansa. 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 Angalia mtu aliyekuwa anasema anaumwa ngozi, ameenda mwilini imeshindikana, angalia ile sumu inapotoka kwenye mwili. Sema jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu linaweza. Jina la Yesu linaponya. Sema ee Roho Mtakatifu, ingia kwenye mishipa yangu, kwenye damu yangu, kwenye mishipa. Sema tapisha sumu yote hiyo. Tapisha sumu yote hiyo. Tapisha sumu yote hiyo. Sumu kwenye mishipa. Sumu kwenye damu. Kwenye damu. Kwenye damu. Come out. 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 The blood of Jesus. Sema damu ya Yesu ina nguvu.
Damu ya Yesu ina nguvu.
Hebu niambie wageni, wewe kama umekuwa hivi, ubadilike kwenye dini. Unajua shida iliyo katika kanisa hili. Unajua ugonjwa ulio nao. Unajua changamoto kwenye shughuli zako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako ni nini. Ukiomba, yaani omba, unajua kuna kitu kinachoendelea. Fungua macho uone kitendeka. Hawajapewa mafuta au nini? Ni neno la Mungu. Kwa hiyo na wewe uweke shida zako hapo, usitegemee za kuondoa kila wakati. Tuko pamoja mpaka hapo. Roho wa Mungu amejaa eneo zima. Utukufu wa Mungu umejaa sehemu yote. Tuko pamoja. Hilo ni neno nguvu. Hebu nitakase, hebu nioshe kinywa changu, moyo wangu, nyonga yangu. Sema roho ya nyonga inayonisumbua, sema naitapika kwa jina la Yesu. Kamata kwenye mapoko. Kamata. Angalia mama huyu alitoka Arusha, mwenye tumbo limejaa maji, analala anakohoa, moyo unauma. Angalia binti mgeni kutoka chuo. Watu wa Mungu nimekwambia shika kwa imani. Sikuja nataka urudi unapotaka. Nataka urudi Mungu anapotaka. Kamata kwenye koo. Mwite Bwana Yesu mara saba. Ndio. Sema niokoe. Kutolewa. Kutozaa. Kansa. Kansa. Toka nje. Kansa. Toka nje. Typhoid. UTI. Sema toka nje. Toka nje. Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Hamtarudi mnapotaka. Na sio kutaeleka. Shika kwenye koo, shika kwenye koo. Shike kichwa basi. Sema ugonjwa uliopesa. Ugonjwa uliopesa. Miaka yote. Kwa jina la Yesu. Utapisha. Angalia daktari alikuwa anasema nywele hazikui, hawezi kuongea, ana magonjwa ambaye ni mtoto miaka inarudi. Angalia kwa skrini. Kamata kwenye koo. Sema kansa ya damu, kansa ya mifupa, kansa ya kula mwili. Sema come out, out, come out, come out, out, come out, out.
Sasa sema uwe kwenye mshipa, uwe kwenye msuli, uwe kwenye mifupa, uwe kwenye kizazi, kwenye kizazi, kwenye kizazi. Toka! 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 Kamera itembee, kamera itembee. Sema imefika mwisho, imefika mwisho.
Imefika mwisho, imefika mwisho.
Shetani utaibika, majini mnaibika, mizimu inaaibika,
Shetani utaibika, majini mnaibika, mizimu mnaibika.
maagano ya baba yangu yanaondoka, maagano ya mama yangu yanaondoka. Mikataba ya familia, sema naikata kwa jina la Yesu. Unayeshuhudia haya, anayetenda hapo anatenda kwako. Hebu ongeza imani, ongeza imani. Biashara iliyokuwa imekufa lazima ifufuke. Sema kufuka biashara, kufuka biashara, kufuka biashara. Yote iliyokuwa imekufa, fufuka, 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 fufuka. Tena iliyokuwa imekufa, fufuka, fufuka kwa jina la Yesu. Wewe uliokuwa umekufa, sema fufuka, fufuka kwa jina la Yesu. Sema nina mamlaka, nina amri ya kuvunjavunja, ya kubomoa. Sema ulivyojikita kwenye mwili wako, wewe mgeni, sasa typhoid na fungua, fungua, fungua tumbo lizae, fungua tumbo lizae, fungua tumbo lizae, fungua matumbo yazae, fungua biashara, fungua duka lako, fungua famasi yako, fungua mama yako, kwa jina la Yesu, fungua, fungua, fungua kwa Yesu, fungua afya, fungua afya, fungua afya. Sema kwa jina la Yesu nimekombolewa, kwa jina la Yesu nimepona. Sema UTI usiyepona, neno hili la kwako. UTI kwa kibofu cha mkojo, UTI kwa kwenye mishipa. Angalia, sema jina la Yesu inaenda kufanya maajabu. Sema UTI toka nje, kama tumbo, kama tumbo, kama tumbo, na natoa UTI nje kwa jina la mamlaka. UTI ya kibofu cha mkojo, UTI ya kwenye kizazi, vidonda vya tumbo na gesi, nataka sasa hivi. Kama tumbo, kama tumbo, kama tumbo, vidonda vya tumbo na gesi. Na amuru sasa hivi kwa jina, kama tumbo hapo. Nasema vidonda vya tumbo na gesi, tumbo hayo kuyafungua. Navuta hayo matumbo kuyafungua kwa jina la Yesu. Kamata tumbo lako, kamata tumbo lako. Operation, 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 operation kwenye mfuko wa uzazi. Operation, angalia, angalia daktari yule anahangaika kwenye tumbo.
Ni uweza, nguvu za Mungu. Dada huyu ambaye seli zake zinapambana zenyewe kwa zenyewe, tazama tumbo lake linavyotikisika. Ni operesheni ya Mungu inafanyika.
Sema Roho Mtakatifu, tabibu mkuu, nifanyie operation. Gusa kizazi, figo, ini, mapafu. Haya, gusa tumbo tena, mikono miwili, gusa tumbo. Operation, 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 operation ya Roho Mtakatifu inaambatana na moyo, inaambatana na moto. Angalia daktari anahangaika hapo, angalia daktari anahangaika. Operation ni kila sumu inatoka nje, kila sumu inatoka nje. Unaenda kutapika kila, hata kama mtego wa dawa, hata ile ni sumu inabaki saba. Leo hii kwenye madhabahu inabaki hapa hapa. Kila sumu iliyo kwenye mwili wako imechafua damu, imechafua mishipa, imechafua misuli. Come out! Come out! Come out! Come out! Nasema hiyo ni operation. Ni operation, moto unatembea. Kama na matumbo mzuri, moto unatembea. Moto nyuma huko.
Moto nyuma huko. Moto nyuma huko. Moto nyuma huko. Kama pamejaa weka hapa hapa. Ye. Kama tumbo lako. Sema Roho Mtakatifu wa Baba yangu wa mbinguni, hebu nifanyie operation. Kandamiza tumbo tena. Sasa hiyo operation ni ya kwako na mtoto wako aliye shuleni. Naenda kugusa watoto wenu walio shuleni. Kwa hiyo ukiona unatapika, hii ni ya kubadilisha akili ya mtoto wako. Unaona huyu anaosoma hapa, kama alikuwa kwa mwisho, sasa amekuwa wa pili, amekuwa wa kwanza. Naenda kutembelea watoto. Sema nachoma. Kama hiyo haipandisha. Sema nafungua mwanangu, najifungua na mimi. Nenda. Sema napeleka uchafu wote huo. Peleka uchafu. Peleka uchafu. Peleka uchafu. Sema Yesu nisaidie. Gusa kinywa, wewe kinywa. Wewe kwenye kinywa. Wewe kwenye kinywa, kila mtu amekuwa kama mkono. Sema kwenye kinywa, tara yendi, watoto wanasikia. Tapika. Tapika na ugonjwa huo. Jamani angalia. Angalia kitazama. Mwangalie kinachoendelea hapo TV. Angalia kwenye skrini. Hiyo ni power over power. Shika kwenye kinywa hapo uone. Aliyesema utazaa na ukasema sitazaa ukiwa mtoto, kumbe ulijifunga kwa kinywa chako. Leo nafungua kinywa chako. Shika kinywa hicho. Shika kinywa. Kumbe wewe ndiye ulikubali kwamba sitazaa. Wewe ndiye ulikubali kwamba sitaendelea. Wewe ndiye ulikubali mimi sitafanikiwa. Nafuta hiyo laana. Flush out. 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 Come out. Out. Come out. Out. Come out. Out. Come out. Come out. Roho za uchawi, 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 uchawi. Mapepo ya kiuchawi. Mapepo ya kiuchawi. Uchawi. Uchawi wa kwenye familia. Uchawi wa majirani. Uchawi wa ndugu. Uchawi wa marafiki. Wewe ndio tunakujibu. Sema, Bwana Yesu, unajua magonjwa yangu. Nauma kifua. Nauma moyo. Nauma mgongo. Kwa madhabahu hii nimekuja kukutumikia. Weka kidole, weka kidole, weka kidole hapo. Sema mimi kusanya vyote, magonjwa, mikosi, nuksi, sema nitapike. Gusa kinywa, gusa kinywa, gusa kinywa. Gusa kinywa. Gusa kinywa. Gusa kinywa uone. Hili neno ni dawa. Mwambie neno la leo ni dawa yangu mimi. Kwenye biashara yangu, kwenye shughuli zangu, neno la leo ni dawa yangu. Sema ee mtu wa uzima, neno la uzima ni wewe Yesu. Sema ndiye niokoe. Weka. Sema uchafu wote toka nje kwa jina la Yesu. Kamata kwenye kinywa, kamata kwenye kinywa. Usidharau huo mkono sio kwako. Mkono wako hauwezi kufanya hayo. Sijasema uweke kidole ndani, uweke kidole kwenye ulimi tu hapo. Moto unaenda mpaka kwenye figo. Au kufanikiwa au yaharibika. Sema nimeshajua ni nani. Sasa hivi kwa jina la Yesu unatoka sasa. Nikitaka kulipa, nikitaka kuuza kitu, inatokea msukosuko. Napenda vizuri mwanzoni. Nikitaka kufanikiwa, uchafu unaingia. Sema nakamata kaskazini, magharibi, kusini, siku, alafu naitaka kwa jina la Yesu. Kamata, kamata, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo. Mama, kamata kwenye koo, tulie. Unaona mwanamke alipomleta, unamwona kwa anatapika, wala jiona tapika. Ndio maana tunakwambia usije peke yako sasa hivi. Jitahidi uje na mwenzako, uje na mimi, utaona. Kwa sababu uleta huyu naumwa. Mimi mwenyewe najiona. Kwa hiyo leta imani, kamata kwa imani. Kamata kwenye koo. Kamata kwenye koo. Kamata kwenye koo. Tapika, haya operation.
Operation, operation, operation. Naenda, yawezekana dawa iko kwenye duka lako. Yawezekana dawa iko kwenye duka la mwanao. Yawezekana hii dawa iko kwenye chumba chako unacholala. Sasa naitapisha huko kuna jaribu na utapike sasa hivi. Iwe kwenye biashara duka lako, kwenye faili yako, wataka kupandisha cheo, faili inapotea. Wataka kupandisha cheo, faili inaibiwa. Na kamata bilioni, mwambie tu yangu rudisha. Napanda cheo. Bilioni yangu rudisha. Faili yangu rudisha. Sema hii mikosi naitapika kwa jina la Yesu. Kama hapo nyama, kamata nyama, kamata nyama. Roho ya giza, giza, giza kwenye faili lako. Roho ya giza kwenye faili lako. Roho ya giza kwenye semina yako. Wataka kuita kwenye semina, semina inaharibika. Wataka kuita kwenye semina, angalia maana ya watu. Kamata kwenye koo hapo. Kamata kwenye koo. Asante. Gani kwa magonjwa najikusanya, sema nakutapika. Vuta, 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 vuta. Kamata huko. Kamata huko. Kamata. Kamata. Pamoja na uchawi wa kwenye familia. Uchawi wa kwenye familia, kuna watu wameolewa kwenye familia, kuna wadogo zako ni wachawi. Huo uchawi na walimu wenyewe unatapika. Uchawi kwenye familia. Uchawi uchawi kwenye familia. Kamata. Wewe ukombolewe. Wewe ukombolewe. Napeleka moto kwenye chumba cha baba yako. Napeleka moto kwenye chumba cha baba yako. Napeleka moto kwenye chumba cha mama yako. Napeleka moto kwenye makaburi walipofungia jina lako. Moto kwenye kaburi. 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 Wamechukua jina lako, wamefunga kwenye kaburi. Wamechukua jina lako, wamefunga kwenye kiburi. Nasema moto kwenye kiburi. Moto kwenye jina lako. Mganga aliyeshikilia jina lako. Mganga aliyeshikilia jina lako. Mganga aliyeshikilia nguo yako. Angalia, nyosha mkono, sema kwa mkono huu. Mganga anarudisha chochote kile alichoshikilia. Mganga anarudisha chochote kile. Digrii yangu, la saba yangu, form 4 yangu, masters yangu, PhD yangu. Sema mganga anairudisha. Anatumia pete yangu ya ndoa, leseni yangu, leseni yangu, cheti changu cha ndoa. Sema kwa jina la Yesu na kiunguza kwa damu ya Yesu. Anayetumia mchawi au mganga na kiunguza kwa jina la Yesu. Sema kwa hiyo nakusanya vyote vyote kwa jina la Yesu. Angalia, sema natapika. Kamata tena kwenye koo. Kamata kwenye koo. Kamata kwenye koo. Ndoa, wameshika pete zako, wameshika hereni, wameshika udongo uliokanyaga, ndio unaoharibu ndoa yao nao, ndoa yako, biashara yako, shughuli zako. Wameokota udongo dukani, huo udongo moto unauchoma, moto unauchoma, moto unauchoma, moto unauchoma, moto unauchoma, moto unautoa, moto unautoa. Kamata, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo. Wameokota udongo mlangoni kwenye duka lako, wameokota kwenye vyeti vyako. Kuna mtu ameshikilia shule yako, niangalie. Come out in the name. Take it. Take it. Come out. Out. Bye bye. In Jesus' name. Hallelujah.
Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi Mpaka saa 7:30 ibada inapoanza Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako, mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea. Kanisa la Mtume Paulo Tanzania, ambayo makao makuu yake yako Mwanza Kiseke, pia tena limefungua huduma ili kusogeza karibu na wananchi, ambayo iko Sengerema Mabarui pale Sengerema mjini, ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi kuanzia saa 9 alasiri, ambayo ukitaka kufika eneo hilo unaweza ukampigia mhudumu wetu, mwinjilisti wetu 0752672103. Na huduma hii tumeamua kuweka kwenye TV, kwenye YouTube ili kusaidia watu iwe rahisi kufika eneo hilo. Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yuko hai na ana uzima na uhai ndani.